Roho ya mapenzi ya jinsia moja. Kuna pepo linafanya kazi kwa kasi kipindi hichi, linaingia ndani ya mawazo ya watu, linakuchochea, linakufanya uwaze mapenzi ya jinsia moja. Kusudi la Mungu sio kwenye eneo hilo. Huo ni mpango wa shetani kuondoa baraka na kuleta laana kwenye maisha ya watu. Ukiona umevamiwa na mawazo ya mapenzi ya jinsia moja, pengine wewe ni mwanamke lakini umekuwa na hisia ya mapenzi ya jinsia moja na mwanamke mwenzio, au ni mwanaume umeingiwa na mawazo na msukumo wa hisia za mapenzi ya jinsia moja na mwanaume mwenzio. Hii ni laana na ni pepo ambayo linafanya kazi kwa kasi kwa kipindi hiki. Kadri unapojiunganisha na laana hii, maanake unafanya maisha yako yaharibikiwe, lakini pia hata uzao utakaopatikana baada ya kwako ujikute uko kwenye nyakati ngumu kabisa. Tambua kwamba hili ni chukizo mbele za Mungu. Unapofanya jambo hili ni chukizo. Lakini pia kuna roho chafu imeingia. Wanaume kuenda kinyume na makusudi ya Mungu, kuenda kinyume na maumbile. Hili ni pepo linalofanya kazi kubadilisha matumizi ya asili kwenda kwenye matumizi ambayo sio ya asili. Hili ni chukizo kubwa mbele za Mungu. Nataka nikupe maandiko matakatifu yanayoonyesha Mungu hapendezwi na jambo hili. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi ule wa 10. Kwa ufupi tu, je, hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike wala msidanganyike. Anasema kwamba waasherati, waabuduo sanamu, wazinzi, wafilaji, walawiti na kadhalika, wote hawa hawataurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni chukizo kwa Mungu. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni chukizo kwa Mungu. Usilale na mwanamke mwenzio mfano wa kulala na mwanaume ni chukizo kwa Mungu. Unanisikia? Hii roho kama imekuingia, unahitaji kujua kwamba moja, unamkosea Mungu. Mbili, unafanya matendo ambayo yatagharimu maisha yako, ni laana. Ikimbie hii hali, ni laana. Lakini zaidi ya hayo, unatengeneza jambo ambalo litakuja kugharimu maisha yako yote. Amua sasa kutoka kwenye hali hii. Inawezekana, kwa sababu hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27 anasema, kwa sababu hiyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wao wakabadili matumizi ya asili kwenda matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo wakaacha matumizi ya asili ya mwanamke, wakainua tamaa, yani wakawaka tamaa, wakaenda kwenye vitendo ambavyo havimpendezi Mungu. Nini cha kufanya? Amua kabisa kutoka ndani ya moyo wako kuona kwamba hili ni kosa na amua kuacha. Jitenge na vitu au watu waliokuwa na ushawishi mkubwa kwenye jambo hili. Wakati mwingine huenda video, picha na hali fulani ya upweke inaweza kukufanya ukajikuta umeingia kwenye mawazo haya. Zaidi ya hayo, kuna mtu ananisikia, umeingiwa na roho ya kujizini, unajizini mwenyewe. Hili ni pepo ambalo linafanya kazi kubwa, linaua baraka kwenye maisha yako. Hizi roho zinaua baraka. Unasema mbona sipati pesa? Mbona mambo yangu hayaendi vizuri? Mbona nimeingiwa na roho fulani ambayo si ya kibinadamu, nimeingiwa na roho ya unyama? Ni kwa sababu ya haya unayoyaendekeza. Hii ni laana. Hii ni aibu. Hii ni hali ambayo itayaharibu maisha yako. Hakuna baraka zitakaa kwako. Utakuta mambo yako yanazidi kuharibika. Ni kweli ulishakosea, ni kweli ulishaingia kwenye tatizo hili. Ni ulevi kama ulevi mwingine. Kama hujaamua kutoka ndani ya moyo wako, huwezi kutoka. Kama hujaamua kuondoa huu ulevi au hii hali, hautaweza kutoka. Utatoka wiki au wiki mbili, baada hapo utarudi tena, mawazo yatachangamka tena. Amua kujitenga na hii roho chafu. Ni chukizo mbele za Mungu. Tena nataka nikwambie kwamba usiendelee kuficha mbele za Mungu. Mungu anakujua. Usiendelee kujificha mbele za Mungu. Mungu anakufahamu. Mungu anayaona unayoyafanya sirini. Mungu anayaona. Mungu anakuona vizuri kabisa. Hata kama unasema hapa hamna anayeniona, Mungu anakuona. Amua kutoka kwenye hii laana. Hata kama una heshima kubwa, hata kama una elimu kubwa, hata kama una muonekano mzuri, hata kama una vitu vyako vizuri, lakini hii roho imekuvamia, amua kujitenga na hii roho. Ni hatari. Hili ni pepo, sio wewe, ni pepo limekuvaa. Amua kujitoa kwenye hili pepo. Nahitaji uombe msamaha mbele za Mungu ili turuhusu sasa nguvu ya Mungu ikutoe hapo. Hawezi kutoka hapo kwa nguvu zako mwenyewe. Tunamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu akusaidie ili hiyo hali kutoke. Kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13. Afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Unahitaji kuungama. Kuungama ni kukiri, ni kukubali kwamba kweli umeanguka, kweli umenaswa. Alafu baada ya hapo amua kutoka ndani ya moyo wako kuacha. Mungu wa rehema atakurehemu. Hata kama ulitenda kwa muda gani, hata kama hii hali imekuchukua kwa muda gani, Mungu atakusaidia, atakuponya, atakuondolea hiyo tamaa kabisa, na utakaa sawa, na Mungu atakubariki kwa mambo ambayo unatamani Mungu akusaidie. Sema, Bwana Yesu, nimekiri kwa kinywa changu na nimekubali kwa moyo wangu ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, nimekukosea, nimetenda mambo maovu yasiyofaa mbele zako, mambo machafu hata kuzungumza, ni mimi nimeyafanya. Ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase, unipe nafasi nyingine, niondolee hii tamaa, niondolee haya mawazo, niondolee huu udhalimu ulioingia ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu. Najitenga na hii hali katika jina la Yesu. Nakataa mapenzi ya jinsia moja, nakataa mawazo machafu katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, niondolee mawazo haya, niondolee nia hii, iniachie kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo, funika macho yako vizuri, sogeza sauti hii karibu nawe. Mungu atakuja kukusaidia. Inua mkono wako au mikono yako, ishara ya kusalenda. Baba, katika jina la Yesu, ninaivuta imani ya mtu huyu, namtoa kwenye hili pepo, hili pepo la giza. Mwingine limemkamata, ameathirika kabisa, hafurahi tena tendo kwa namna ya kawaida. Mwingine ameathirika kabisa kisaikolojia. Mwingine anajizini mwenyewe, ananisikia, ameingiliwa na hii roho chafu. Mwingine ni mwanamke, lakini amejikuta anapenda mwanamke mwenzie, roho ya kusagana imemuingia. Na amuru kwa jina la Yesu, hilo pepo la kusagana likuachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho chafu kwako mwanamke ambayo imekuingia, unajikuta unapenda kuingiliwa kinyume na maumbile ya asili, nami naamuru hiyo roho ikuachie. Ni mwanaume unanisikia, umevamiwa na roho ya kuingilia watu kinyume na maumbile, umevamiwa na roho ya kuingiliwa kinyume na maumbile, roho ya ushoga imekuingia, pepo la ushoga, pepo la zinaa limekuingia, naamuru likuachie kwa jina la Yesu. Ewe pepo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Na kuapisha, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Mwachie mtu huyu kuanzia sasa. Hayo mawazo machafu yaliyokuingia, hiyo roho chafu iliyokuingia, unawaza kutafuta wanaume wenzio, pepo toka, toka, mwachie mtu huyu. Imetosha kumtumikisha, imetosha kutumikisha mawazo yake. Najua hiyo ni laana, nami naiondoa kwako. Hiyo laana ikuachie, hiyo laana ikuachie, kama ulivyokiri kuhitaji msaada, nami nakufungua kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea msaada utokao kwa Mungu. Ewe pepo mchafu, na kuamuru toka. Ewe mawazo machafu, toka. Roho chafu iliyomvamia mtu huyu ikuachie hapo ulipo. Natuma malaika, hao malaika wakukomboe, wakuponye, wakuondolee hiyo mawazo, wakuondolee hiyo tamaa. Hiyo tamaa na ikemee iondoke ndani yako, na ifuta ndani yako. Toka roho ya giza, toka mawazo machafu, toka picha chafu, toka, toka na kutenga na website zote ambazo zinakuletea ushawishi, marafiki wabaya, watu wanaokufuatilia, na kutenga nao katika ulimwengu wa roho na mwili pia, na waondoa kwenye maisha yako. Damu ya Yesu kutakase. Funguliwa polipo, funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea uhuru wako, pokea uponyaji wako, pokea ufungulivu wako. Pepo mchafu, laana ya kuzimu, toka, toka, toka! Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Toka pepo la giza, toka roho ya sherati, toka kwa jina la Yesu. Mawazo machafu yaliyokaa ndani yako yakuachie. Pokea utakaso kwa damu ya Yesu, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Uwe hai kuanzia sasa katika jina la Yesu, amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili mwisho. Ninaamini maombi haya yatakuvusha. Yafate mara kwa mara. Kila unapowaza kurudi tena huko, angalia namna gharama ya maisha yako unavyoipoteza thamani yako. Amua sasa kama ulivyokiri maneno ya kwamba unaacha. Nami namuomba Roho Mtakatifu aingie ndani yako akusaidie. Haya maneno ambayo umeyatamka na kuyakiri litakuwa ni tanzi lako. Weka agano na Mungu. Mwambie Mungu, sitarudi tena kwenye hii hali. Naomba Mungu, kama nikirudi lolote la namna hii na ile linipate, ili kusaidie kwenye maamuzi yako magumu. Unahitaji kufanya maamuzi magumu na unahitaji msaada wa kisaikolojia na unahitaji kujitenga kabisa na hivyo vitu, kwa sababu vinahatarisha maisha yako na vinaweza kukuletea laana na vinaweza kufanya maisha yako yakawa na mwisho mbaya.
Amua kutoka hapo. Mungu wa huruma amekusamehe na atakusaidia. Mungu akubariki. Unaweza ukatamani kuendelea kupata msaada wa kiroho, unataka unishuhudie umefunguliwa au unahitaji msaada zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.